Tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka 91 tulikuwa na kongamano la kwanza la vyama vingi hapa Diamond Jubilee katika nyumba hii chini ya wenyekiti wa marehemu Profesa Mwesiga Baregu. Na kongamano lile lilizaa tume ya Mheshimiwa marehemu Jaji Francis Nyalali, Jaji Mkuu Francis Nyalali. Katika mambo ambayo kongamano lile na ile tume ya Nyalali ilijadili ni kuhusu uwepo wa katiba ya vyama vingi katika nchi yetu, uwepo wa tume huru ya uchaguzi katika nchi yetu na mambo mengine. Sasa mwaka 92 sheria ilipozaliwa, bahati mbaya hayo hayakuzingatiwa. Lakini tulipokwenda kwenye uchaguzi mwaka 95, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ya wakati ule marehemu Jaji Lewis Makame, tume yake iliajiri wasimamizi wa uchaguzi wa ngazi zote. Tangazo lilitoka, watu wakaajiriwa. Na vile vile iliwawezesha wagombea wote. Sasa ndio maana ukiangalia mwaka 95 tulifanya vizuri sana katika uchaguzi. Upinzani ulipata karibu 40%, lakini kuanzia wakati ule tunashuka. Kwa nini tunashuka? Kwa sababu tunakwenda kwenye uchaguzi ambao unasimamiwa na upande mmoja. Yaani upande mmoja ndio unaamua. Na kwa kweli lazima niseme pengine unaamua nani ashinde na nani ashindwe. Kwa sababu una tume ya uchaguzi ambao ni watendaji wa serikali. Na sisi wengine tunajua sio watendaji wa serikali tu wanatokana na kuwa makada wa chama fulani, kwa sababu tunafahamiana. Kwa hiyo mmoja ni mchezaji, ni mchezaji na referee na kadhalika. Sasa kwa sababu dakika ni 5, ngoja niende haraka. Lakini tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Hivi ni wangapi tunajua kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa hauna sheria? Uchaguzi wa serikali za mitaa unasimamiwa na TAMISEMI. Sasa TAMISEMI naye ni mchezaji na ni referee hapo hapo. Kwa hiyo anaenda kusimamia uchaguzi. Sasa mimi kwa maoni yangu tumekuwa na chaguzi, lakini hizi chaguzi zimekuwa ni kama kiini macho cha kuonyesha kwamba tuna demokrasia, lakini hazibebi utashi wa wananchi. Na tusipotoka hapo, bahati nzuri tuna maandiko mengi sana hizi tume zetu. Tume ya Nyalali, tume ya Robert Kisanga, tunashauriwa sana, lakini hatujakuwa na courage ya kutoka hapo. Ndio maana tukisema demokrasia pia inaonekana katika uchaguzi, lazima vile vile tukubaliane kwamba sio kila uchaguzi ni dhihirisho la kwamba kuna demokrasia. Lakini sambamba na hiyo, demokrasia imekuwa ikiingiliwa sana. Sisi tunaoshiriki kwenye uchaguzi tunashiriki katika mateso makubwa ya hawa polisi. Tunapigwa, tunadhalilishwa, tunakamatwa, tunazushiwa. Halafu baadaye uchaguzi unatangazwa. Yaani waambie hata leo hii tunapozungumza hapa kuna by election za madiwani huko. Bado kuna madiwani wa vyama vya upinzani ambao fomu zao zimekataliwa kwa sababu ya kushindwa kuandika labda vizuri jina lake au kwa sababu ya kusahau kitu. Kwa hiyo ukiniuliza kwamba tumefanikiwa au hatujafanikiwa, mimi jibu langu ni rahisi sana. Hatujafanikiwa na tunazidi kurudi nyuma. Kwa hiyo kama tuko serious tunataka nchi yetu ionekane kwamba ina viongozi waliochaguliwa kwa utashi wa wananchi, lazima tuchukue hatua. Hatuwezi tukaingia kwenye uchaguzi chama kimoja kina mabilioni ya pesa, kingine kina mamilioni ya pesa, alafu kingine hakina kitu, alafu tukasema kuna demokrasia. Ni kwamba katika nchi yetu tunafahamu vyama ambavyo ni majiant.
Tuna vyama 19. Kuna vyama hata ofisi havina, lakini kwenye rekodi tunawaambia wafadhili na watu wengine kwamba tuna vyama 19. Tuna vyama ambavyo haviwezi kumove kutoka Dar es Salaam kufika hata Kibaha kwa ajili ya kwenda kuhamasisha wananchi na kuwafundisha demokrasia. Lakini kwenye vitabu tunasema kwamba tuna vyama vingi vya siasa. Jaji Lewis Makame marehemu aliliona hilo kwamba wako Watanzania wengi sana ambao ni viongozi lakini hawana uwezo wa kuingia uchaguzi. Akafanya utaratibu na tume yake, kukawa na threshold ya kiasi fulani cha fedha kwa ajili ya wagombea. Sasa watu wengi sana wenye uwezo wa uongozi na nini hawawezi kuomba uongozi, kwa sababu kuomba uongozi sasa hivi katika nchi yetu imeonekana kwamba ni kitu ambacho ni cha matajiri fulani au chama chenye pesa nyingi ambacho kinapeleka watu wake. Sasa tusipotoka hapo, tutazidi kuzunguka, viongozi ni wale wale na wale wenye uwezo huko mitaani watabaki, kwa sababu hana uwezo wa kushiriki uchaguzi na rushwa hizi za uchaguzi hawezi kuzimudu.